Oh, hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Unapenda Yesu, sema haleluya.
Haleluya.
Oh, kama unapenda Yesu, sema ni Bwana.
Ni Bwana.
Yesu aokoa. Yesu anaweza.
Aokoa. Anaweza.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutamtuimbia Mungu. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
Alpha and Omega.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Worship you,
Alpha and Omega.
Hallelujah.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
I lift your name.
You are Yahweh.
Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Yahweh.
You are Yahweh.
Worship you, Lord.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
I worship
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Hallelujah.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
Haleluya. Baba, tunakutukuza, tunakuinua.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asubuhi ya leo tuko mbele zako,
Wewe unastahili tu, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa
Nani Mungu kama wewe?
tunakuja katika hali ya Bwana asifiwe.
kufananishwa na wewe. Hey. Amen.
Amen.
Hapa tunasikia mwimbaji anaimba neema ya Goligota ni kama bahari kubwa.
Here we see the singer sing about the grace of God is like a big river.
Neema ambayo tuliyopata
The grace we have been given,
tunalinganisha kwamba vile mwimbaji anasema ni kama bahari kubwa.
it's like an example of a big river.
Na unajua bahari kubwa, bahari inaenea kila mahali pote.
You know the big river, A big river, a river can be fed all over.
Na ndivyo neema ya Mungu inaenea katika mataifa yote.
That's how the grace of God is fed all around the world.
Marekani, Afrika, Australia,
In America, Africa, Australia,
Europa pamoja na Asia.
Europe, even Asia.
Mahali pote neema ya Mungu inaenea.
The grace of God is fed everywhere.
Na ndiposa mwimbaji anaimba hapa, neema ya Mungu ni kama bahari kubwa.
That's what the singer says, the grace of God is like the big river.
Kama vile tunasikia neema, bahari iko mahali pote katika dunia mzima.
Like we know, rivers are everywhere around the world.
Na ndivyo neema ya Mungu inaenea.
Just like God's grace is fed everywhere.
Na mwimbaji tena anasema hapa,
The singer says here again,
Yesu alipochukua dhambi,
when God took away the sin,
neema ikaziririka
the grace was added and the heart was healed.
na moyo ukapona. Siku ya leo, kabla sijasema neno la Mungu,
Today, before I preach the word of God,
lakini leo tunataka kuzungumza kwa sababu ya neema.
we're going to talk about grace.
Unajua, wakati tunapoishi, tunaishi ni wakati wa neema.
You know, when we live, we live through the time of grace.
Na wakati muda huu ambao tuko nao,
The time we have right now,
ninataka kuzungumza na mtu ambaye hajampatia Yesu maisha.
I'm going to talk to the person who hasn't given his life to Christ.
Na pia nataka kuzungumza na Mkristo tayari ameokoka, amempatia Yesu maisha.
And I'm going to talk to the person who has already been saved.
Na ule ambaye hajampatia Yesu maisha,
The person who is not saved,
Yesu anakusubiri.
God is waiting for you. Jesus is waiting for you.
Pengine Yesu anakusubiri utubu wala uokoke umpatie maisha, ndipo akuje kuchukua kanisa.
Jesus is waiting for you to repent or for you to be saved so he can come pick up the church.
Pengine Yesu angaliki na kusubiri ndugu.
Or maybe Jesus is waiting for you.
Jua kwamba wakati neema itamalizika,
No, when grace is done,
neema ikimalizika, mambo yote itakuwa imeharibika.
when grace is finished, everything is going to be destroyed.
Na wakati tunapoishi ni wakati wa neema.
The time we're living in is the time of grace.
Na ndiposa sio wakati muda wa kuweza kuchezesha neema.
It's not time for you to be wasting your grace.
Na ninataka kusema kwamba Mkristo pia ambaye iko katika Ukristo,
And a Christian who's in Christianity,
Mungu nitapata nafasi ya kuongea vitu tano ambavyo Mkristo wakati wa neema anastahili kuzingatia wala kushikilia.
I'm going to talk about 5 things a Christian is supposed to have do when he has grace.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Neema ya Mungu.
The grace of God.
Tunaishi katika wakati wa neema.
We're living a time of grace.
Watu wanafikiria kwamba siku zingaliki,
People are thinking the time we still have days,
lakini tuko katika hali ya neema.
but in the time of grace.
Mimi sitakuletea neno ya ujumbe wa kusema kuweza kukupatia moyo kama utafanyikiwa
I won't give you encouragement that you're going to prosper
wala utainuliwa, kwa sababu kuinuliwa tumeinuliwa, kwa sababu Biblia inatuambia tutafute kwanza ufalme wa mbingu
or you're going to be lifted up, because lifting up will be lifted up. But the Bible tells us to seek first the kingdom of God, and everything else is going to be added.
na mengine tutazidishiwa. Lakini wakati kwanza tunapoishi kwanza, hii ni wakati wa neema.
But when we are living right now here, the time of grace,
Na wewe ambao unanisikiliza katika mtandao wa Facebook, YouTube,
and you are listening to me on Facebook or YouTube,
usiache muda huu neema iweze kupita,
don't let this time grace to pass.
kwa sababu kuna wakati utatafuta neema na neema hautaipata tena.
You're going to look for grace and you won't find it.
Hii ndio siku wako ya siku ya kupata neema.
This is a day for you to find grace.
Ni siku yako ya kuokoka, ni siku yako kumpatia Yesu maisha
It's time for you to be saved. It's time for you to give your life to God
ili umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
so you can be a Lord and Savior.
Amena.
Amen.
Amen.
Amena.